Ni watumishi wa Mungu, wasikizeni, wasikizeni, maanake wanaongea ukweli habari za wokovu. Roho hii ilikuwa inaongea ukweli, lakini haikukuwa roho wa Mungu, ilikuwa roho ya diviner. Sasa mara ya kwanza wakawa wanasema, mara ya pili ikawa inasema tu, lakini kwa mara hii maandiko yanasema ya kwamba Pauli akaudhika, akaudhika na akaiangalia akasema, wewe pepo, akaikemea kwa jina la Yesu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kwa ajili ya kuondoa huyo pepo, kuna watu walikuwa wanafaidika na kile huyu msichana alikuwa anawapatia. Sasa kwa ajili ya hiyo ikawafanya kwamba Pauli na Sila wapelekwe katika gereza. Tuyamwe, wapelekwe katika gereza. No kahinda-inĩ gaka rĩ, kwa wakati huu maandiko nasema walipelekwa katika gereza na wakajipata ndio ni usiku wameingizwa katika gereza, walakini wakajua kile tulikuwa tunaenda kufanya ni kuomba. So hata kama tuko katika gereza haitatuzuilia kuendelea na kusudi, haitazuilia kukata kusudi ambayo tulikuwa nayo. And they decided, because our purpose was to pray, we are not going to be intimidated by the prison. Kama tulikuwa tunaenda kuomba katika nyumba ya Bwana, nothing will stop us. We are going to pray even in the prison, because this was our purpose. Hallelujah.
Amen.
Nothing can distract them. Hakuna kitu kiliwazuilia. Sasa wale waliwashika wakataze ili kwamba wawekwe katika gereza. Lakini wao walipokuwa katika gereza wakasema kusudi letu ilikuwa ni maombi, na hata kama katika maombi hatutakata kusudi letu. Haleluya.
Amen.
Tutikureka mwaki, tutaendelea kuomba, manake ũguo noguo tweteirwo, hiyo ndio tumeitiwa. Hatutakata moto wa kimaombi, hata kama tumewekwa katika gereza, tutaendelea na maombi ambayo tulianzia mbeleni. Kanisa la Bwana, sikiza, there are so many things that comes in the way when you decide to pray.
Yes.
But I'm here to tell you, no matter where you are, Pa, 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 pa.
Yes.
At least nitie nguvu tondũ na hinya mũndũ wa Ngai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No matter where you are, ona harĩa ũrĩ, tiga kũreka mwaki wa mahoya. Hata kama wamekuweka katika gereza, kama kusudi lako ilikuwa ni maombi, mpendwa, usikubali gereza ikate kusudi lako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kusudi lao ilikuwa ni maombi. Even if we are not in the house of the Lord, we are even going to pray, even when we are in the prison. Church of God, don't listen to the distractors of the way. Usikubali kusikiza mambo inayotokea kwa njia, manake mambo ni mengi ambayo hutokea kwa njia wakati mtu ameanza safari ya maombi.
Amen.
Lakini nakutia nguvu mpendwa, ya kwamba even if you are going to be distracted, do not lose your focus. Focus in prayer. Continue praying, because even in prison, hallelujah, hata katika gereza nitaomba.
Amen. Amen.
Nothing will hide me. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũngirĩrĩria angĩkorwo mũtirengete kanua ona ndĩngĩra thĩinĩ wa kũhoya.
Amen.
Wakati mwingine unapanda kuingia katika nyumba ya Bwana katika hali ya maombi, lakini ukisikiza mwili unasema kwa hakika sina neema. Lakini mpendwa, ona wĩ nyũmba gwaku, Inakwambia mpendo, umeokoka na hakuna kitu uko nacho. Umeokoka na hauna hata pesa ya kupea mtoto shule. Hey! Hiyo roho inakuzuilia. Unasema natamani kuomba, lakini nikiangalia mambo yako hakuna badiliko. Nimekuja kutangaza ya kwamba hata kama itainuka, usiipe nafasi. Haleluya!
Amen.
Sipatie mtu high five, mwambie nitaomba hata katika gereza yangu.
Nitaomba hata katika gereza langu.
Hey!
Amen.
Ukiniona niko katika gereza, menya ndio ndĩrarenga mwaki wa mahoya.
Yes. Amen.
Ukiniona napita katika changamoto, usidhanie nimekata moto wa maombi.
Yes.
Manake jambo moja ninaamini, sio mtu ninaomba, ninaomba Mungu asikiae maombi, na hakuna siku atapita ndĩmuonie akĩirĩria, hakuna siku ataniacha.
Yes. Yes. Yes.
Kama ni katika gereza atashuka na mimi, maanake sitakata kusudio langu, na kusudio langu ni maombi.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi sauti ni gani zinazotokea mpendwa, maanake ukiwa katika dunia hii kuna sauti huzima mtu, lakini nakutia nguvu ya kwamba hata sauti ikinenwa, wewe endelea kumuita kama Bartimayo.
Yes.
Hata sauti ikikunyamazisha, endelea kumuita Yesu, maanake huyu hatasikia wale wanakunyamazisha, anasikia wewe unayemuita.
Yes.
Ngai ndaiguaga mĩgambo ya arĩa matũkiragia. Ngai ndaiguaga mĩgambo ya arĩa matũgiragĩrĩria.
Yes.
Ngai ndaiguaga mĩgambo ya arĩa matũhingagĩrĩria, arĩa maiguaga magĩrĩire. Ngai ndaiguaga mĩgambo ta ĩyo. Ngai aiguaga mũgambo wa mũndũ ũmwe ũramwĩra, Jesũ mwana wa Daudi, njiguĩra tha. Haleluya!
Amen.
Usikubali sauti ikuzuilie. Kama ni kuzama, endelea kuzama hata katika gereza yako.
Yes, Lord.
Haleluya!
Amen.
Mtu asikuone katika gereza, hata kama ni katika hali ya ndoa, mwambie hapa ni kwa muda, kwa sababu gereza hii ni kupitia napitia. Ile roho imenifanya niingie hapa haina nguvu kuliko ile roho inanifanya nitoke.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna roho ambaye hushuka wakati mtu aliyo katika gereza. Kuna roho hushuka wakati mtu aliyo katika gereza. Sipokee hiyo roho, sipokee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko nasema ya kwamba yule msichana alikuwa anaongea ukweli ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Listen to me, you might be speaking the truth, I am going through it.
Yes.
Ndũrahenania, I am going through it. You might be speaking the truth, but listen to me. I am not going through it permanently. Siko hapo milele. Gũtirĩ ũndũ ũtũũraga.
Yes.
Siuko hapo milele.
Yes.
Wakati utafika, ile roho iliyoniweka ndani ya hiyo jambo, Mungu atashuka na atasema, mwanangu, umekuwa mwaminifu hata katika mapito yako, umekuwa mwaminifu hata katika hali yako. Atashuka mwenyewe, atashuka mwenyewe.
Yes.
Na wale waliokuweka katika gereza, wale waliokuona katika gereza, no magakuona ũkiumĩra. Haleluya!
Amen.
Ndiyo, wakati huu nina upungufu wa jambo fulani, ni ukweli, lakini useme si uko pale milele, maanake ninajua, lakini maandiko nasema wakati Paulo aliudhika, wakati Paulo aliudhika, alisimama kidete na akaikemea ile roho. Na kwambia wakati utakapoudhika na hiyo roho inayokuandama, utaikemea wewe mwenyewe. Wakati utakapoudhika.
Wameudhika kwa ajili ya hiyo hali? Ni wangapi wameudhika kwa ajili ya kicheko ya adui? Ni wangapi wameudhika kwa ajili ya kupita ukinenwa? Nasema wakati wewe utakapoudhika, ukauga ciaigana nĩ ciaigana,
Yes.
ciaigana nĩ ciaigana.
Mm.
Wakati mwingine mtu anakutokea mwenyewe, anakwambia utalipa nyumba, anakwambia utalipa shule. Siku moja nikakutana na mzazi mmoja mahali hapa, akaniambia nimekuja hapa manake shule yenye nimekuwa, yule mwalimu ameniandikia messages za kunitukana. Nikasema na huyo mwalimu kweli hana adabu, manake anatukana hadi mzazi. Lakini akaniambia ya kwamba nimechoka na hiyo shule, hata kama tamu haitaisha, nimemtoa mtoto wangu hiyo shule, ninamleta kwa hii shule, manake hiyo shule nimechoka kuonyesha madharau. Nimekuja kukwambia mpendwa, hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga, hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga, haijalishi season, haijalishi wakati, haijalishi ni lini, hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga nĩ ũkauga ciaigana nĩ ciaigana. Enough is enough. Get behind me, Satan. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati utakapofika na kila wakati kuwekea watoto wako hiyo chakula kwa meza, hĩndĩ ĩrĩa ũkemĩra rĩu no mũrĩe ta ciana iria ingĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkamĩra rĩu no mũrĩke ta ciana iria ingĩ. Praise the name of living God.
Amen.
Siku moja mtoto wangu akakuja akaniambia kuna mtoto katika shule analetewa kebabu, analetewa smochi, analetewa tosti, analetewa kila kitu. Akaniambia huyo mtoto hakulagi chakula, anakulaka snacks. Nikasikia hilo, nimechoka kupelekeaga watu mandazi, nimechoka watu kubebaka mkate kavu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanacio nĩ gũciara maciarĩte.
Yes.
Hĩndĩ nĩ ũkanoga, nĩ ũkeihũria na wĩna roho wa thĩna, ndũrĩ na kamweke pa. Haleluya.
Amen.
Hauna nafasi tena kwangu, niachilie watoto wangu.
Yes.
Somebody get angry in the spirit.
Amen.
Maandiko nasema haikuwa siku moja, ilikuwa ni siku mingi. Kila wakati anapopita kasichana kanawafuata, kanawaambia maneno. Mara ya kwanza walitosheka, mara ya pili wakatosheka, but for this time round,
Yes.
wewe na wale wamekupa kazi hiyo, kazi ya kuniangamiza nimewafuta.
Amen.
Maandiko nasema kwĩna arĩa makenaga nĩ kĩrĩa mũirĩtu ũcio onaga, kwĩna arĩa makenaga nĩ kĩrĩa mũirĩtu ũcio arehaga, lakini kuanzia hiyo siku hiyo biashara ikafungwa. Ndoka kũhinga biashara cia kũgũithia ihiko citũ. Haleluya. Ndoka kũhinga biashara cia kũgũithia mĩciĩ itũ. Wale wanafaidika wakati ndoa zetu zinaanguka, nimekuja kuharibu hizo biashara.
Amen. Yes.
Arĩa makenaga mawĩra maitũ makĩgũa, arĩa makenaga biashara citũ cikĩgũa, wale wanaofurahia wakati maisha yetu inaanguka, ndoka kũhinga wĩra wao, hizo file na kuzifunga kwa jina la Yesu.
Amen.
Manake ukiudhika haubembelezi tena, ukiudhika hauchekeshi tena, ukiudhika. Maandiko inasema alimwangalia akamwambia, sio msichana, get behind me. Haleluya. Ni wangapi wanasema masikini, I am tired of you? Hey. Ni wangapi wanasema ukavu, I am tired of you? Haleluya.
Amen.
Siwezi tumikia Mungu na bado hii roho inanifuata. Siwezi tumikia Mungu na nikiingia wengine wanaimba wimbo wa ukosefu na mimi naimba huo wimbo. Kataa huo wimbo. Kuna wimbo wa kupokea na kuna wimbo wa kukemea.
Amen.
Sio kila wimbo wa kupokea. Ukisikia.
Wimbo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe si wa hii familia. You belong to the family of God.
Yes.
Wewe ni wa familia ya kimungu. Hebu tusome mstari wa 25. Verse 26. The Bible says there was an earthquake. Oh my God. And suddenly there was a great earthquake so that the foundation Can you see that verse? At the foundation of prison was shaken. Nimeona mwali ucio. Inasema hivi 26, and suddenly there was a great earthquake, and so the foundation of prison was shaken, and immediately all the doors. Listen to me. Maandiko inasema ya kwamba walipoendelea na maombi wakiwa katika gereza, walipoendelea kuzama, ninaona sio nyimbo za sifa walikuwa naimba, manake hauwezi kuimba nyimbo za sifa zikiandamana na maombi. Walikuwa wanaimba nyimbo spesheli, nyimbo za maabudu zilizofuatana na maombi, na maandiko inasema walipoendelea kuomba, jambo likatendeka kwa ajili ya maombi yao, jambo likafanyika kwa ajili ya maombi yao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna kitu kirekika kwa ajili ya maombi hayo unayoomba kwa udhaifu tu. Mtu anaweza kuona aseme, mama analia, anaweza kuomba nini? Baba anayelia anaweza kuomba nini? Lakini wacha nikwambie, kwa ajili ya maombi yako kuna misingi inatingika, kuna misingi inatingika.
Amen.
Ngai!
Amen.
Maandiko inasema, and when they were praying, the foundation of prison was shaken. The foundation. Hey! Haijalishi ni gereza gani umewekwa, nacha nikwambia kwamba katika hiyo gereza kunazo nguvu zitashuka zitakayotingisha hiyo gereza. There is a power in prayer that shaken the foundation of prison. Haijalishi ni gereza gani mpendwa, haijalishi ni gereza gani, gũtiramakania nĩ hau, gũtiramakania nĩ hau, lakini ukweli ni kwamba wathiĩ ũguo ũthiĩte,